Ukiacha bidii ambayo mtu anaweza akawa nayo kwenye kitu anachokifanya, kuna kitu kinaitwa upendeleo au kwa lugha ya Kiingereza tunaita favor. Favor maana yake ni kupewa kipaumbele zaidi ya watu wengine wanaofanya kama wewe au walioko level moja kama wewe. Ninafahamu kwamba kuna watu ambao wamefanya kwa sehemu tu kitu fulani, lakini kwa sababu ya nguvu ya upendeleo wakajikuta wamepata fursa kubwa zaidi. Na wewe pia katika kazi unaofanya, biashara, kipaji chako, kuna namna fulani hivi unahitaji kuwa na upendeleo. Sasa nafahamu upendeleo unaweza ukaja kama vile ikaonekana kama ni kitu ambacho kiko natural tu kinajitokeza chenyewe. Lakini viko vitu ambavyo ukijizoesha kuvifanya vinaanza kukusaidia kukupa upendeleo. Yaani kwa maneno mengine, mnaweza mkawa watu 10 ambao mna qualify au watu 5 ambao mna sifa zinazofanana. Sasa nini kinafanya huyu mmoja apewe nafasi na mwingine asipewe nafasi? Yako mambo matano ambayo unaweza ukayaangalia na kuyatumia yakakusaidia kupata upendeleo aidha kwa bosi wako, kwenye kitu unachokifanya, kwenye biashara, na haya yanatumika katika maeneo yote yale ya maisha yako. Cha kwanza kabisa, eneo la kwanza ni kuwa mtu ambaye ni problem solver. Kuwa mtu ambaye unatatua matatizo. Siku zote watu wanapenda kuwa karibu na kuwapa nafasi zaidi watu ambao wanaonekana wanatatua matatizo. Na unaweza ukatatua matatizo yako kwa njia mbalimbali. Moja, unaweza ukatumia ujuzi wako. Kwa hiyo, kwa mfano ukiwa kwenye ofisi, ikatokea tatizo, wewe ni mtu ambaye unatatua. Inawezekana ni taaluma yako unatatua. Kuna changamoto unatatua. Ukiwa mtu wa namna hii itakupa nguvu sana kupata upendeleo, kwa sababu watu wataona kama vile wewe ndio mtu ambaye kukiwa na chochote kile wanatakiwa wakuhusishe. Kwa hiyo utajikuta hata kwenye vikao ambavyo havikuhusu unaitwa, kwenye mazingira ambayo hukutakiwa kuwepo unatakiwa kuwepo, kwa sababu wanajua likitokea tatizo tu huyu atatusaidia. Lakini pia unaweza ukatumia maarifa yako. Inawezekana isiwe skill umesomea pengine professional, lakini maarifa yako tu. Wewe ni mtu ambaye una maarifa. Kuna watu ambao kila tatizo linapotokea, mfano teknolojia, hajasomea mambo, lakini mtu ambaye anatatua. Wewe angalia hata watu ambao kwenye familia wanatatua matatizo, aidha kwa kutumia pesa yao au kwa kutumia mawazo yao. Utakuta ni watu ambao wanapewa upendeleo sana. Yaani watu ambao ikitokea sherehe, watu kila mmoja anataka kushiriki, kila mmoja anataka kuwa sehemu ya hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa ni mtu ambaye ni problem solver. Kwa na wewe pia njia ya kwanza unaweza ukatumia katika kupata upendeleo mahali popote unapokuwa, julikana kama mtu ambaye unatatua matatizo. Ukijulikana kama mtu ambaye unatatua matatizo, kila mtu atataka kuwa sehemu ya wewe na kila mtu atatamani uwe around, kwa sababu anajua ikitokea changamoto yoyote nina mtu hapa ambaye anaweza akanisaidia. Jambo la pili ambalo unaweza ukalitumia katika kusaidia kukupa upendeleo, tunasema favor others. Kwa maneno mengine, waonyeshe wengine upendeleo pia. Kanuni moja ya muhimu sana kwenye maisha inasema ukiwapa watu vitu na wenyewe watakupa. Ukiwapa watu upendeleo na wenyewe watakupa. Kwa hiyo jitahidi kuwa mtu ambaye unaonyesha favor kwa watu wengine. Kikawaida tunasema ukiona wewe upendelewi sana inamaanisha na wewe pia uwapendelee watu wengine. Na njia mojawapo ya kuonyesha favor kwa mtu ni kumention their names, kutaja majina yao. Jitahidi pale ambapo unaona kabisa kuna fursa au kuna jambo fulani huyu mtu linaweza likamfaa, unamtaja jina, unamrecommend, unamwambia au unamwambia bwana kuna hii fursa. Jitahidi ukiwa unafanya hivyo, kuna kitu kitatokea kinaitwa the law of reciprocity. The law of reciprocity inasema nikikufanyia wema na wewe utatafuta namna ya kunifanyia mema. Kwa hiyo kwa maneno mengine, nikikuonyesha upendeleo na wewe utatafuta namna ya kunionyesha upendeleo. Kwa hiyo unapowapa wengine favor na wenyewe watatafuta namna tu itokee na wenyewe pia wakufavor. Kwa hiyo ni njia nyingine unaweza ukaitumia. Njia ya tatu unaweza ukatumia ni kuwa na diligence, au kwa maneno mengine doing extra, kufanya zaidi ya inavyotarajiwa, kufanya zaidi ya ilivyo kawaida. Siku zote kwenye maisha, tofauti kati ya ordinary person na extraordinary person ni lile neno extra. Kwa hiyo ukifanya kitu cha ziada siku zote utaonekana kirahisi na kila mtu atakuona ni mtu ambaye unapaswa kuambatana naye. Kwa hiyo usikubali kuwa mtu ambaye unafanya mambo kawaida, uwe mtu ambaye unafanya mambo ya ziada, ili kila wanapojadiliwa watu jina lako linaibuka la haraka sana, linaibuka kwa kasi sana, kwa sababu wanasema huyu yuko tofauti na wengine wote ambao wanafanya kama yeye anavyofanya. Jambo la nne ni ku appreciate wengine, appreciating others. Usiwe mtu ambaye una uchoyo wa kusifia wengine, usiwe mtu ambaye una uchoyo wa kutambua wengine. Tunasema recognize them. Wakifanikiwa, recognize their success. Wana uwezo fulani, recognize their ability.
Onyesha kwamba unatambua mafanikio yao. Waposti kwenye mitandao ya kijamii, waambie kwa kuwapigia simu, watumie message, lakini recognize, uwe ni mtu ambaye usiwe mchoyo wa kufurahia mafanikio ya wengine, usiwe mchoyo wa kutambua uwezo wa watu wengine. Unapokuwa namna hiyo, na wao pia watatafuta namna ya kukutambua na kukutaja zaidi na zaidi, kwa sababu watakuwa wanakuona wewe sio threat, kwamba ni mtu ambaye unafurahia mafanikio anakuwa nayo. Na ya tano na mwisho, uwe ni mtu mwenye compassion, uwe ni mtu wa kuonesha huruma kwa watu wengine. Mara nyingi ukimgusa mtu katika hisia zake, hasa nyakati ambazo ni ngumu za maisha yake, atatafuta namna ya kukupa upendeleo wa namna fulani. Anakuwa kama vile umemtengenezea deni hata kama hukusudia kufanya hivyo. Kwa hiyo unapoonyesha compassion, unapoonyesha huruma ya mtu anapokuwa na maumivu, amepata maumivu, maumivu ya kimahusiano, maumivu amefukuzwa kazi, ukiwepo kwa ajili ya kumsaidia, amepoteza kazi yake, amepata loss, amefiwa, kama ni loss ya kufiwa, amepata loss ya kibiashara, you're there, uko pale, unaonyesha compassion. Inawezekana huna kitu cha kumpa, lakini kumuonyesha tu kwamba unamjali, kumuonyesha tu kwamba you care, kumuonyesha kwamba you are concerned na kile kitu, kinasababisha sana awe ni mtu ambaye atataka kukurudishia kile ambacho umemfanyia. Lakini pia akiwa amefeli jambo fulani, amefeli mtihani, amefeli majaribio ya kitu fulani, vitu vya namna, akiwa amefeli mambo ya namna hiyo, maana yake inakusaidia kubondi na huyo mtu, na kwa namna fulani atataka akupendelee tu kwa kila fursa atakayoipata, kwa sababu atakuwa anaona kama vile umemtengenezea deni. Mtu anaumwa, anaugua, usichukulie tu poa, piga simu, tuma message, mtembelee. Hiyo yote inakufanya yule mtu atake kwa kufanyia tena wewe back. Kwa hiyo unapokuwa ukifanya, ni mbegu njema ambayo unakuwa unaipanda. Kwa kadiri unavyofanyia watu wengi, unapokuwa compassion na hao watu. Kama nilivyosema, wakati mwingine huna uwezo wa kusolve, inawezekana huna pesa ya kuwapa wala huna solution ya hicho kitu, lakini showing concern kwamba sasa nimesikia bwana umepata ile kesi ya polisi, pole sana, lakini tuko pamoja nawe, tunakuombea, Mungu atakusaidia, atakuvusha. That compassion tayari inatengeneza element ya kuwa favored back kwenye kile unachokifanya. Sijua wewe katika maisha yako unafikiri katika hizi njia tano ni ipi ambayo umewahi kuitumia ikakuletea matokeo ya kupendelewa pia? Niandikie chini kwenye comment na mimi nitakushauri zaidi. See you at the top.